Baba, katika jina la Yesu Kristo ushe na kutawala milele. Bwana Yesu, naliinua jina lako, nalitukuza Mfalme, maana Bwana unaweza. Mtakatifu wa rehema, angalia wakati na majira. Nikiwa Bwana Mfalme zaidi Yesu, niko mbele za uso wako. Achilia Bwana neema yako, achilia kibali, achilia roho wako, achilia Bwana roho wako anene watu wako. Bwana Yesu, nitumie kama chombo. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako, nanyenyekea chini ya miguu yako. Acha Bwana kila chakula ambacho Bwana Yesu utakitoa, acha Bwana kikawe msaada ndani ya maisha ya watu wako. Asante Jehova, maana Bwana kutenda makuu ya ajabu. Na ni katika jina la Mwana wa Kristo Masia nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shika silaha yako. Kama uko na silaha yako, naomba ishikilie silaha yako. Kama uko na silaha, nyosha mkono. Inyoshe juu ya silaha yako kama uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo silaha yako hiyo ukiitumia vizuri na ukiwa ufunuo wake, basi utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Silaha sio kwenye simu, silaha ni Biblia. Kama unatumia silaha ambayo iko kwenye simu, kila mtu akona chaguo lake ambalo alichagua huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Heri uchague chaguo jema kuliko kuchagua chaguo mbaya ambalo litakupoteza baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Leo uko nayo, kesho hauna. Barikiwe sana. Fungua na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi Biblia. Kitabu ni cha Wafalme wa Pili. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umefika utasema amen. Wafalme wa Pili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukifika utasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili mlango wa kwanza. Tusikie tunaambiwaje. Bwana Yesu asifiwe. Tujue ananena kwa ajili ya nini. Naomba dadi unio, kama umefika nisomee.
Mfalme wa Pili 1 kuanzia 1. Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto. Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, bwana wangu mfalme atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, amtunze akalale kifuani mwako, ili bwana wangu mfalme apate mtoto.
apate moto. Basi wakatafuta kijana mzuri mipakani mote mwa Israeli, wakamwona Abishagi Mshunami, wakamleta kwa mfalme. Naye kijana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, walakini mfalme hakumjua. Nitaendelea mstari wa 5. Ndipo Adonia mwana wa Hagithi akatakabari akasema, mimi nitakuwa mfalme. Akajiwekea tayari magari na wapanda farasi na watu 50 wapige mbio mbele yake. Tena baba yake hakumchukiza wakati wote kwa kusema, mbona umefanya hivi? Kisha alikuwa mtu mzuri sana, naye alizaliwa baada ya Absalomu. Amen. Asante.
Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mfalme Daudi, Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Daudi alikuwa ni mzee sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na Mfalme Daudi alikuwa ako na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ako na watumishi wake ambao alikuwa anafunika nguo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naongea kuhusu aibu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa ni mzee, na huyu Daudi akawa na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Akaona heri huyu baba yetu tumfunike nguo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu alijua ya kwamba tukimwacha tutaibika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unaweza kuwa wewe, unaweza kuwa unapitia hali ngumu, lakini uko na wako wa karibu, ila wakati unapopitia ndo watu wanakucheka. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Daudi akawa anafunikwa nguo na wale watu ambao walikuwa karibu na yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shida ambayo unapitia, watu wengi sana huwa wanakucheka kwa sababu akiona ya kwamba unapitia shida, ndio mwanzo ya kuwa unadharauliwa, ndio mwanzo ya kuwa wanakupuzia, ndio mwanzo ya kuwa hawakuoni chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kukuombea, wa kukufunika ili aibu yako isionekane. Bwana Yesu asifiwe. Hao baadaye waone ile aibu ambayo unapitia, au ni wakati wa kucheka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kudharauliwa, hauonekani chochote. Baadaye aone ya kwamba ile shida ambayo imemkumba, acha nisimame na yeye mpaka wakati atakapotoka kiwa baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi wakiona mwenzako anateseka, ndio chanzo cha kumcheka. Wakati ni wakati wa kusema acha nisimame na huyu, nimfunike aibu yake isionekane.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumbe mtu akiwa mzee ndio ni chanzo cha kuchekelewa. Kumbe mtu akiwa mzee ndio ni chanzo cha kudharauliwa. Kumbe mtu akiwa mzee ndio ni chanzo haonekani chochote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama hautafunikwa ile aibu ambayo unapitia wewe, ama ile aibu ambayo mimi ndo nimeiona, yule mwenzangu hajaiona, kama sitakufunika, je, ni nani ambaye atafunika aibu yako? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mapito ambayo unapitia ni mapito ya kwamba usimame vizuri na Mungu. Mapito ambayo unapitia ni mapito ya kuwa umwangalie Mungu wako. Je, Mungu wako wakati unapopitia unamlilia Mungu, unamuuliza Mungu uko wapi? Mbona nipitie shida zote hizi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiaibika wewe ni Mungu umemwibisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoona mwenzako anapitia hali ngumu, si wakati wa kumcheka. Wakati unapoona mwenzako anapitia hali ngumu, si wakati wa kumdharau. Wakati unapoona mwenzako anapitia hali ngumu, si wakati wa kumpuzia, ni wakati wa kuchukua hatua ili ile aibu ambayo anapitia uifinike. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ama wewe unakaribisha tu wale ambao ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anapopitia hali ngumu akiwa analalamika, hata mbinguni pia Mungu analalamika kwa sababu mtumishi wake amedharauliwa, mtumishi wake haonekani chochote, mtumishi wake hata wakati akiomba wengine hawamsikizi ama hawapokei. Ni wewe tu kusema ya kwamba nimezunguka makanisa mingi lakini sipati uponyaji kwa sababu ya kudharau watumishi wa Mungu. Nilikuwa naumwa na kichwa, nimezunguka makanisa mingi sana, lakini mimi sijapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kazi yako ni kwenda uende uangalie huyo mchungaji anatumia dawa gani, anatumia mbinu gani. Ukitoka hapo unatoka na sifa mbaya ya kwamba mchungaji anatumia hivi na hivi, na wakati hauna uhakika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wale watu ambao walikuwa na yule mfalme Daudi, angetoa aibu ya mfalme Daudi, je, mfalme Daudi angeonekana kitu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu anaangalia udhaifu wake, anaangalia ule udhaifu ndio uchi wa mtu. Amen. Udhaifu wa mtu huo ndio uchi wa mtu, na udhaifu wa mtu ukiuona si wakati wa kutangaza, ni wakati wa kuchukua hatua na kumwombea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni usema kwamba nampenda Mungu, nampenda Mungu. Ni sawa, nampenda Mungu. Je, yale maneno ambayo yanayapeleka mahali pengine inampendeza huyu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Acha niende niangalie Wa pale wako vipi? Ukitoka hapa hautoki na sifa nzuri, ama pale mahali utatoka hautoki na sifa nzuri. Kazi yako wewe ni kueneza sifa mbaya. Unaelekea wapi? Amen. Udhaifu wa kanisa ama udhaifu wa mwenzako unaupeleka mahali pengine. Unachukua udhaifu wa kule unapeleka mahali pengine. Unachukua udhaifu wa pale unapeleka mahali pengine. Ukakuwa mtu wa kuzunguka, unasema hauponi. Wewe ndio mwenye ambaye uko na shida. Mchungaji hana shida, maombi hayana shida, lakini wewe ndio uko na shida. Jiangalie, unaelekea wapi? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikifika hapo sitaki kuombewa na mtumishi yoyote. Nataka mchungaji tu. Wakati nikikosa mchungaji, nabeba mizigo yangu natoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Imani yako ndiyo itakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata uombewe na mchungaji, kama hauna imani ni kazi bure. Imani yako ndio itakuponya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeenda hapo, nimemkosa mchungaji, nimemwona mtumishi fulani, mimi hata nimerudi kwa sababu sitaki kuombewa na mtu yoyote. Wewe Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naomba tu punge tu mkono hivi, kwa sababu imekuwa ni mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani wewe uombewe, ukimaliza kuombewa haui na imani ya kwamba nimepokea. Ni hatua sasa ya kudharau. Yule mtumishi fulani ameniombea, hakuna Mungu gani yule? Hana Mungu yoyote. Kwa sababu ya madharau yako ndio maana unazunguka kila mahali na hupati ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ukija kelewa, ukija mpata mchungaji, amina. Mchungaji hayuko, yule ambaye utampata, kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kanisani, nimekuja kuona mchungaji hayuko. Acha nimpigie simu mahali yuko. Na kama hatapokea simu, kazi yako ni kulaumu. Mchungaji, nimekupigia simu na ushiki simu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukipiga simu ikishikwa, sema amina. Kama hakushika pia, kwa sababu umepiga, kuwa na imani ya kwamba vile mimi nimepigia mtumishi wa Mungu nimepona. Amen. Mbona hukui kama yule mwanamke ambaye alitamani tu kugusa tu vazi la Yesu? Alikuwa na imani ya kwamba mimi nikigusa tu pindo la Yesu nitakuwa nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Wale ambao walikuwa na mfalme mweke mahali fulani anitumikie. Siwezi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tena unahitaji Mungu akubariki wewe. Unahitaji Mungu akuinue. Unahitaji Mungu atembee na wewe. Na tena umemkana tayari, hutaki kwenda kufanya kazi ya Mungu mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Door to door. Kutembelea watu nyumba kwa nyumba. Mimi nilianza na usiku wakati mume wangu hajui. Napigwa simu naenda Keroport na kuombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Napigwa simu naambiwa mama kuja mbio, mtoto wangu anaangamia. Natoka saa 6 usiku na kuja hapa Keroport na kuja ombea mtu mpaka nikimaliza ni saa 9 ama saa 8. Sitapata pikipiki ya mtu na naenda na mguu mpaka kwangu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna watu wanauliwa, lakini mimi sitaona hata mmoja. Nitapita nikirudi na naonana nao, lakini Mungu amefanya upofu wasinione. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiambiwa lipa gharama unasema yes, siwezi. Yaani unataka tu raha raha. Wewe lipa gharama, wewe usimame na Mungu vizuri na utajua kazi ya Mungu iko vipi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu anaenda door to door, hata Malindi sijui hata nilikujua juzi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda Malindi, anaenda Kitengwani, door to door, na mimi natoka usiku naenda kuombea watu, mchana naenda kuombea watu, kwa sababu nilipe gharama, nililipa gharama, mwishowe nilikuja ona kumbe Mungu alikuwa na mpango gani kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatungegharimika mimi na mume wangu, je, tungefika mahali tumefika? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ni kulipa gharama. Hata mfalme Daudi alilipa gharama. Hata Ayubu alilipa gharama. Hata Yesu mwenyewe alilipa gharama. Wewe ni nani usilipe gharama? Watu wanaangamia. Watu wamekosa mwelekeo. Ni wewe utumwa uende wakomboe. Unataka starehe. Ni wewe Mungu aongee na wewe. Mungu akutume uende wakomboe. Una starehe. Bwana Yesu asifiwe. Je, wakati kama wewe una starehe, wale watu ambao wanaangamia Kule na wewe umewekwa kwa ajili ya hiyo. Je, hiyo gharama utalipa vipi wakati kama wewe unataka starehe? Amen. Hata wale ambao unawaona wako na majumba makubwa makubwa walianza chini, wakaanza kulipa yule ako na majini. Haujui ile shida ambayo amepitia, ndio maana ile ghorofa imesimama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu amekuita kwa sababu ugharamike umtumikie. Hajakuita kwa sababu uje ukalie huduma. Amekuita kwa sababu uje umtumikie. Amekuleta katika nyumba yake si ya kukaa. Amekuleta kwa sababu upige hatua na umtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana unaambiwa kwamba mavuno ni mengi sana, lakini watenda kazi ni wachache. Ni wewe utumwa uende ufanye kazi ya Mungu. Yale mavuno ambayo iko kule ni wewe uende uyavune. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe nyosha mkono hivi. Kama ni wewe Mungu alikuleta kwa sababu umtumikie, fanya hivi. Kwa nini uwe na roho ya ushindani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani unafanya ushindani na roho wa Mungu. Unafanya ushindani, hutaki kwenda mahali ambapo uende uanze wewe. Si kote ambao Mungu atakupeleka ambao ni mahali ambapo kwa starehe. Kwengine mpaka ugharamike ili wapate katika majumba zao, uwalete ndio kuvua huko. Amen. Bwana fikiri yule Peter, Simon Peter aliambiwa kwamba wewe utakuwa mvuvi wa watu. Basi nafikiri alikuja tu kumfuata hivi. Aligharamika kuwapata mmoja mmoja mpaka wakati akamilisha na akawaonyesha njia. Hakuambiwa kwamba atakuwa mvuvi wa watu, basi wakatoka kule na kule wakamfuata. Alianza kugharamika kwanza kuwafanya door to door, akawatafuta, akawaweka pamoja, akawaonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mtumishi fanya hivi. Wewe ni mtumishi wa Mungu tu. Kama wewe ni mtumishi fanya hivi. Umeitwa uje ufanye nini? Na umeletwa hapa uje ufanye nini? Yule ambaye alikuita alikupa kazi gani ambayo mfanyie? Yule ambaye alikuita alikwambia uje ufanyie kazi gani? Alikuita uje ukae ama alikuita umfanyie Mungu kazi? Alikuita uje ufanye vikao ama alikuita uje ufanyie kazi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ningekuwa mshindani, Dadi angekuwa mshindani, hatungefanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati alipotuita hatukuwa na tamaa, alituita na tukasikia sauti yake na tukasema tuko tayari, tuko tayari popote ambapo utatuambia tutaenda, na tukajitoa. Mwingine akaenda Malindi huko. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anazianiaga anasema mimi naenda crusade, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naweza mpigia simu sema mimi naenda Mtwapa. Bwana Yesu asifiwe. Nia zetu ni moja ya kufanya kazi ya Bwana. Na wewe nia yako iwe moja ya kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuita, alipokuchagua alikuwa na sababu. Mbona akaacha wengine akakuita wewe? Mbona akaacha wengine akakuchagua wewe? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alikuwa na sababu ndio maana akakuchagua wewe. Kwa hivyo si wakati wa kushindana, ni wakati wa kukubali na kufanya kazi ya Mungu. Hiyo ndo kazi yako ambayo Mungu alikuitia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa kuna makanisa ambayo tunaifungua. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi utakuwa chini ya mti, haijalishi utakuwa umejengewa, haijalishi itakuwa wapi, wewe ndio utakuwa umechaguliwa kwenda kusimamia mahali pale. Usiseme ya kwamba basi ni msituni nitaenda vipi. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko tayari kutumwa, fanya hivi. Uko tayari tu kutumwa, uende ufanye kazi ya Mungu. Maana kazi ya Mungu haipendi manunguniko. Kazi ya Mungu huwa haipendi tamaa. Kazi ya Mungu ni ujitoe kikamilifu. Roho yako iwe imejikubali, roho yako iwe iko tayari, roho yako iwe iko sawa sawa, ndio Mungu aweze kuongea na wewe. Lakini wakati kama utakuwa na tamaa, ina maana ya kwamba hata kwa wewe utakuwa huogopi kazi ya Mungu inataka ifanywe. Wewe unakaa nyumbani, wewe unafanya vile ambavyo unataka kwa sababu ya tamaa zako, ama hauna msukumo wa kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiweka kazi yake, akikuona haifai, anaichukua na kampa mtu mwingine. Wewe unabaki historia ya kwamba mimi nilikuwa mtumishi, mimi nilikuwa ni mwimbaji, mimi nilikuwa ni asha, mimi nilikuwa niko hivi. Lakini je, hiyo huduma ilienda wapi? Mungu aliona ya kwamba wewe unaichezea, acha nitoe nimpe mtu mwingine. Baki na tamaa yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama uko tayari kutumwa na Mungu, simama na miguu yako. Uko tayari kufanya kazi ya Mungu? Uko tayari na kutumwa na kwenda? Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari na kutumwa na kwenda? Haijalishi sauti itashuka kwako, haijalishi sauti itashuka kwa mwingine ndio upelekewe ujumbe, lakini Mungu akiamua kutuma amekutuma. Bora tu uwe mtiifu na kusikia sauti ya Mungu.
Ameongea na mimi. Mungu hutumia mtumishi wake mwingine akuletee ujumbe, lakini ikiwa wewe ni mtu ambaye wa madharau, madharau watu ukafanya nini utadharau? Kama Mungu ameongea na wewe, mwambie aongee na mimi mwenyewe. Mungu angeongea na yule, alikuwa hajui kama anaweza na wewe, lakini amejua ndani yako kuna kiburi, ndio maana ameongea na yule, amekuletea ujumbe wako. Kama ni wa kutubu unaambiwa tubu, kama ni wa kusonga mbele unaambiwa songa mbele, lakini ukubali sauti ya Mungu. Kiburi haitakufikisha mahali popote. Kujua sana kuliko mwenzako haitakupeleka mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukubali vile Mungu anataka akuongoze, si wewe umuongoze. Ukubali vile Mungu anataka akukontrol yeye, si wewe umcontrol. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna baadhi ya watu Mungu aliongea nao akapelekea ujumbe wale ambao walikuwa wametumwa kwao. Wakati alipopelekea ujumbe, huyu mtu hakupokea kwa furaha, akapokea lakini akawa ndani yake ako na madharau fulani. Wewe unipelekee ujumbe mimi, Mungu niaongee na mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako juu. Ulipewa kifungu fulani, ukaambiwa hii siku za mwisho imekaribia, waambie watu wangu watubu, na wewe hukuleta ujumbe. Piga magoti. Ujumbe huu ni wa madhabahu, nenda upeleke kwa madhabahu. Ukajawa na hofu na uoga, hukupeleka. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mungu leo amekuona, piga magoti. Wewe ndio unasababisha mpaka vita vinakuwa vikali kwa sababu ya kuogopa kwako. Piga magoti. Ujumbe ambao naongea na wewe ni kwa niaba ya watumishi wangu. Peleka ujumbe. Unasema ya kwamba nitaenda kuanzia wapi? Leo Mungu amekuona. Ujumbe wa madhabahu wa watumishi, Mungu leo amekuona. Piga magoti. Moseketerebo sekaramonasia. Na ukipiga magoti unatubu, si wakati wa kunyamaza. Mungu ameongea na wewe ya kwamba kuna mafarakano katika madhabahu yangu. Hiyo mafarakano usipoomba, hiyo kitu itatimia. Omba, kwa sababu ile vita ambazo Sababisha mambo makubwa. Wakati sasa ikitokea tena, ilikuwa nimeonyeshwa. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako Bwana wa mabwana, niko mbele zako
Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, niko Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Bwana niko mbele zako, o Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa
Nenda mbele za Mungu kila mmoja.
Niko mbele zako
Nenda mbele za Mungu kila mmoja.
Niko mbele zako
Asante, asante Yesu, asante Jehova. Piga magoti yako. Mimi sijui unapitia nini, sijui unapitia hali gani, lakini Mungu amejua shida ambazo unapitia. Unajua hiyo hali ambayo unapitia, amekuona, amejua ni hali ngumu ambayo unapitia. Umedharauliwa, umeonekana si chochote, umeonekana wewe si kitu, lakini leo Mungu anaenda kuvalisha vazi la heshima. Mungu anaenda kukufungua.